Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus Christ,
tunakushukuru kwa mapenzi yako,
we thank you for the great love,
tunakushukuru kwa rehema zako.
and we thank for the grace.
Asante kwa ajili ya asubuhi nzuri, umetubariki.
We thank you for this great morning. You have blessed us.
Asante kwa kuwa umetuchagua.
We thank you that you've chosen us,
Asante kwa ajili ya ibada ya leo.
and for this worship,
Asante kwa uwepo wako.
and for your presence,
Asante kwa uwepo wako.
and for your presence among here.
Karibu useme nasi
We welcome to stay with us
katika mahubiri ya leo
in this harmony, in the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu. Mbariki kila msikilizaji.
Bless every listener here.
Achilia roho ya kuelewa
Surpass every Holy Spirit to listen and understand, that we're going to understand.
ili tuelewe neno lako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu makofi mengi mengi kwa Yesu.
Clap your hands to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Niwakaribishe watu wote kwenye mafundisho ya siku ya leo.
We welcome you, all of you, to this today's sermon.
Wale ambao wako hapa katika ibada hii,
All of you who are here
lakini pia wale ambao wako nje ya hapa.
and those who are outside here.
Mungu ni Mungu mwema.
God is holy and holy.
Anatupenda sana.
He loves us very much.
Anatuwazia mema kila wakati.
He thinks of us very good every time.
Kwa sababu hiyo
Because of that,
tunamtukuza na kumbariki yeye.
we honor and glorify him.
Tunataka kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu
We want to listen to the word of God today.
kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Hosea
Comes from the book of Hosea,
sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
chapter 3, verse 1 up to verse 3.
Kitabu cha Hosea
The book of Hosea, chapter 3,
sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
verse 1 to verse 3.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
I'll read in the name of Jesus Christ.
Bwana akaniambia,
Then the Lord said unto me, Go yet,
nenda tena mpende mwanamke apendwaye na rafiki yake,
love a woman beloved of her friend, yet an adulteress,
naye ni mzinzi, kama vile Bwana awapendavyo wana wa Israeli.
according to the love of the God towards the children of Israel,
Ingawa wamegeukia miungu mingine
who look to other gods
na kupenda mikate ya zabibu,
and love gluttons of the wine.
basi mkanijinunulie mwanamke
So I brought her for the fifth piece of silver,
kwa vipande 15 vya fedha,
for the fifth pieces of silver,
na homeri moja ya shairi
and for the homer of barley,
na nusu ya homeri ya shairi.
and an half homer of barley.
Mstari wa 3.
Verse 3.
Nami nikamwambia, utata kwa ajili yangu siku nyingi,
And I say unto her, thou shalt abide me many days,
hutafanya mambo ya ukahaba,
thou shalt not play the harlot,
wala hutakuwa mke wa mtu awaye yote,
and thou shalt not be for another man.
nami nitakuwa hali hiyo hiyo kwa ajili yako.
So will be also be for thee.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujumbe wa leo una kichwa cha somo kinasema, usijidharau.
Today's message has titled, Don't Put Yourself Down.
Usijidharau.
Don't put yourself down.
Usijidharau.
Don't put yourself down.
Kama kuna adui mkubwa wa maisha ya mwanadamu,
If there is any great enemy of man's life,
kama kuna adui mkubwa wa maisha ya mwanadamu,
if it could be any enemy towards man, is to put yourself down.
ni kujidharau. Ni kujidharau.
Is to put yourself down.
Hakuna atakaye kuheshimu
No one will respect you
kama wewe mwenyewe umejidharau.
if you don't respect yourself.
Hakuna atakaye kukweza
No one will raise you up
kama wewe umejishusha.
if you put yourself down.
Usijidharau.
Never put yourself down.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu yoyote anayejidharau ndani yake,
Anyone who disrespects himself means
zinainuka tabia.
new behavior rises.
Mtu yoyote anayejidharau ndani yake,
Anyone who disrespects himself
kunainuka tabia zifuatazo.
rises the following behaviors.
Tabia ya kwanza ni kutokujiamini.
The first behavior, not to be self-worthy.
Anakosa matumaini.
You lack hope.
Anakosa matumaini.
You lack hope.
Ndani yake anaanza kufikiria
And within you start thinking,
hakuna anayemthamini.
no one is respecting you.
Hakuna anayemthamini.
No one is honoring you.
Anayemkubali.
No one is wanting you.
Anajiona hawezi,
You think that you cannot.
anajiona hajui,
You feel like you don't know.
anakosa ujasiri, anakosa nguvu ya kuthubutu.
You lack confidence. You lack power to do.
Siku zote anahisi yeye ni mnyonge
You always feel like you're inferior and you cannot do anything.
na hawezi kufanya jambo lolote. Hiyo ni tabia za mtu asiyejiamini.
That is the behavior of the person who
Tabia ya mtu asiyejiamini
is not,
Mungu haipendi.
God doesn't want that.
Mungu haipendi.
And God doesn't want it.
Maisha ya kujidharau
The life of disrespecting,
huwa yana nguvu ya kuiba maisha yetu.
it has power to steal what is for us.
Kujidharau ni roho.
Once you disrespect yourself, it's the soul.
Kujidharau ni roho.
It's the soul, the soul which is bad, that steals your,
Roho mbaya inayoiba utu wako, inaiba nafasi yako,
it steals your position.
inaiba nguvu yako,
It steals your power.
inaiba akili yako, inaiba kila kitu.
It steals your skills and everything. To disrespect yourself is the behavior that is done by Satan so that he can put you down, so that he can get a position to put you down.
Kujidharau ni tabia inayofanywa na shetani ili apate nafasi ya kukukandamiza, ili apate nafasi ya kukandamiza. Watu wengi wamekandamizwa na shetani
Most people are bound down by Satan
baada ya kukubaliana na kujidharau.
because of they have chosen to disrespect themselves.
Ngoja nikwambie, unaweza ukawa huna chochote, hujasoma, huna pesa, huna chochote chenye sifa, lakini gundua jambo hili kwamba Mungu amekuthamini.
Let me tell you, you might not have none. You are not educated. You don't got money. You don't have anything. But no one thing that God honors you.
Wewe ni sura ya Mungu.
You're the face of God.
Wewe ni sura ya Mungu.
You're of likeness of the Lord.
Wewe ni mfano wa Mungu.
You're of the likeness of the Lord.
Dunia ikikudharau,
Once the world puts you down, you are to raise up.
wewe nyanyuka juu. Nyumbani kwenu ni juu, mahali ambapo Mungu anaishi, sio huku duniani.
Your home is here above, where God dwells, not here on earth.
Huku umekuja kwa muda.
You only came here for only your head and not a tail.
Wewe ni kichwa, sio mkia. Watu wengi wamejidharau.
Many people, you disrespect yourself.
Sikiliza, haimaanishi ukiwa msomi ndio utakuwa na maisha mazuri.
Listen. It doesn't mean that when you're educated that you're going to have a good life.
Kuna watu wa mfano Tanzania,
There are examples of people here in Tanzania.
hapa Tanzania hawakwenda darasani, hawana elimu ya juu, wanamiliki helikopta,
Here in Tanzania, they did not go to school where they in higher education, but they
wanamiliki helikopta,
own helicopter.
wanamiliki migodi mikubwa, wameajiri wasomi, wana makampuni makubwa, wana maisha mazuri, lakini hawakwenda shule kwa sababu waliweka kando roho ya kujidharau.
They own great mines. They own educated. They got great companies with great life, but they did not go to school because they put aside the word of disrespecting themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie rafiki yako, usijidharau, usijidharau.
Tell your friend, don't respect yourself. Don't disrespect yourself.
Mungu akikuheshimu, usikubali dunia ikudharau.
When God honors you, never allow the world to put you down.
Paulo anasema Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu?
Paul says, when God is on your side, and who else will be on your side?
Nani atakuwa juu yetu?
Who else will be above your side?
Mungu akiwa upande wetu, sisi ni zaidi ya washindi.
When God is our side, we are more than victors.
Tunashinda zaidi ya kushinda,
We victor in every victory because we are victory.
kwa sababu sisi ni washindi, kwa kuwa tuna sura ya Mungu na mfano wa Mungu.
Because we are of likeness of the Lord and of the likeness and example of the Lord.
Maisha yako yana thamani mbele za Mungu.
Your life is worthy to love.
Maisha yako yana thamani mbele za Mungu.
Your life is very worthy to the Lord.
Usikubali, usikubali mtu yoyote akudharau, akudharau.
Don't let, never let anyone to put you down, to disrespect you.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wengi wako hivyo, wamekubali kujidharau,
Many people, they are like that. They acknowledge that to be disrespected.
wamekubali kujishusha, wamekubali kudharauliwa.
They put themselves down. They accept disrespect.
Sikiliza, Biblia inasema Mungu aliwakataa walioinuka,
Listen, the Bible says, God put down those who set themselves high and raised those who were down.
akawanyanyua walio chini. Na ndio mpango wa Mungu tangu zamani.
And that is God's plan.
Leo tumejifundisha Hosea sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Today we learn about Hosea chapter 3, verse 1 up to verse 3.
Tumeona nabii anaambiwa akaoe mwanamke
We see that the prophet will see the woman that he is harlot.
ambaye alikuwa kahaba. Alikuwa kahaba.
She was harlot.
Alikuwa ni kahaba, mzinzi.
She was harlot. Adultery.
Kila wakati anafanya mambo ya kizinzi.
She did adultness.
Lakini Mungu akasema, wewe ni nabii, nenda kamuoe mwanamke huyo.
But God said, you're a prophet. Go and marry her.
Nenda kamuoe mwanamke huyo.
Go and marry that woman.
Mungu anawapenda hata wa makahaba.
That God even loves those who are committing adultness.
Mungu anawapenda makahaba wote.
God loves harlot.
Mungu anawapenda waliokataliwa.
God loves those who were not accepted.
Anawapenda wote.
He loves all.
Ana mpango na waliokataliwa.
He has plans to those who were not accepted.
Ana mpango na waliokataliwa.
He has plans to those who are not accepted.
Ana mpango na waliochukiwa,
He has plans to those who do not like with others, because he is God.
kwa sababu ni Mungu wao. Anawaita kwa upole,
He calls his with soft voice, with tenderness that calm all of you
njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo,
who are worried with debt, and I will give you rest.
nami nitawapumzisha. Mungu anataka kuwapumzisha watu wake.
God wants you to give you a rest.
Anataka kukupumzisha na wewe.
He wants to give you a rest.
Anataka kukupumzisha katika shida yako na mizigo yako.
He wants to give you rest in everything that you face and every burden.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nguvu kubwa ya kushinda roho ya kujidharau
Great power to win over the power of disrespecting yourself is to choose, is to choose,
ni kuchagua. Ni kuchagua. Kuchagua kuwa upande wa Mungu.
is to choose to be the part of the Lord,
Kukuchagua kile unachotaka
is to choose what you want because you believe in God, because you depend on God.
kwa sababu unamtegemea Mungu. Kwa sababu unamtegemea Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapochagua jambo lolote, jitahidi kukaa chini.
Once you choose one thing, want to stand down
Anza kutengeneza mikakati.
and start putting strategies.
Anza kutengeneza mikakati.
Put strategies.
Anza kufanya
Start doing
ile mikakati uliyoitengeneza
that strategy that you have developed once you believe in God, so that God will do for you.
huku ukimwamini Mungu, ili Mungu akutendee. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitabu hiki cha Hosea,
This book of Hosea, this book of Hosea, the meaning of this book is
kitabu hiki cha Hosea, maana ya kitabu hiki ni wokovu. Wokovu, salvation.
it's sanctuary, salvation, salvation,
Wokovu, ukombozi, redemption.
redemption, redemption, redemption.
Ukombozi, ukombozi. Hichi kitabu kiliandikwa maalum kwa ajili ya watu kukombolewa, kwa ajili ya watu kuokoka.
This book was written purposefully so that to the people to be redempted, so as to people to believe and redeemed.
Kama wakati ule wana wa Israeli walikuwa wamemwacha Mungu,
As those people in the Israelites, they were away from the Lord.
walikuwa wameasi,
They were a bad.
walikuwa waasi.
They were rebel.
Bwana Yesu asifiwe.
One, praise the Lord.
Lakini Mungu alikuwa bado anawapenda.
But God, He kept loving them.
Bado alikuwa anawapenda.
He kept loving them.
Haijalishi maisha unayoishi, hata kama ni mabaya, bado Mungu anakupenda.
No matter what love you live in now, even if it's worse, still God loves you.
Bado Mungu anakupenda.
Still God loves you.
Mungu ni wa wokovu.
God is for salvation.
Mungu ni wa wokovu.
God is for the salvation.
Mungu ni wa ukombozi.
God is for our salvation.
Aliwakomboa Israeli,
He helped the Israelites so as to redeem them.
na ili kuwakomboa aliwafananisha
He made them
kama kahaba.
as a harlot.
Kama kahaba.
As a harlot.
Aliwafananisha Israeli na kama kahaba.
He made them to be like Israel, like a harlot.
Mataifa yalianza kuwadharau.
The nation becomes to disrespect them.
Mataifa yalianza kuwakataa,
They wanted to put them like they don't want them.
wakisema hawa hawana Mungu.
And saying these people don't like God.
Hawana Mungu.
They don't have.
Lakini Mungu akanyanyua Hosea, akamwambia Hosea, nenda kaoe kahaba,
But God raised him, Hosea, and told Hosea, go and marry a harlot, and you love her, and you love her.
alafu umpende, alafu umpende. Hosea akasema, haya ni mateso kwangu, nitaendaje kumuoa kahaba?
Hosea said, this is great torture to me. I cannot marry a harlot that everyone, he made up adultery.
Mtu kila mmoja ameshiriki naye, haya ni mateso.
This is torture.
Lakini Mungu akamwambia, nenda kaoe kahaba.
But God said to him, go and marry the harlot.
Mungu alitaka kuwaonyesha
God wants to let you know, humans, that
wanadamu ya kwamba hata wasiofaa,
those who do not abound to God,
yes, wanapendwa na Mungu, wanapendwa na Mungu.
God still loves them. God still loves them.
Haijalishi watu wanakukataa, lakini jua jambo moja tu, Mungu anakupenda.
No matter what people who don't want you, just know one thing. God loves you.
Hata dunia nzima wote wakikukataa, lakini wewe jua jambo moja, Mungu anakupenda.
Even the whole world, all of you don't want you. Just one thing. God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Kama mfano wa Hosea.
As the likeness of Hosea,
Sikiliza, Hosea alikuwa mtu maarufu, alikuwa mtu mwenye heshima, alikuwa mtu anayekubalika, wafalme wanamsikiliza.
and Hosea was a very famous person. He was a respected man. He was a person who everyone wants him. The kings listened to him.
Lakini Mungu anamwambia, nenda kaoe kahaba, nenda kaoe kahaba.
But God tells him, go and marry a harlot.
Sio kitu rahisi, lakini Mungu alitaka kuwaonyesha heshima yako sio kitu mbele za Mungu, bali mtu yoyote aliyeumbwa na Mungu ana thamani, ana thamani.
It's not an easy thing. But God wants to show you respect that you got is nothing to God. But anyone who is created by God is worthy, is worthy.
Akataka kutuambia usijidharau, wewe ni wa thamani mbele za Mungu, na mbele za Mungu ukiwa na thamani, kama wanadamu wote wakikukataa, usiogope.
He want to tell us, don't disrespect yourself. You are worthy to God. And in the presence of God, you are worthy like anyone else don't want you. Don't be afraid.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nataka mtu mmoja apige makofi mengi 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 mengi.
And I want you to close, give many applause.
Vile vilivyodharauliwa,
The way you are disrespected, the way you don't want it,
vile vilivyokataliwa, Mungu anavithamini.
God honors you.
Vitu hivyo anavithamini.
All those God honors them.
Mshike rafiki yako mkono, mwambie Mungu anakuthamini.
Shake your hands, your friend. Tells God honors you.
Mungu anakuthamini.
God honors you.
Wewe ni wake, ni sura yake, ni mfano wake.
You are his, of his likeness, you of his example.
Usijidharau.
Don't disrespect yourself.
Haleluya! Ndiyo maana tunahubiri injili kwa wachawi,
Hallelujah. That's why you praise gospel for any, to all witches, to preach gospel to those who were criminals.
kwa wachawi wote. Tunahubiri injili kwa majambazi. Tunahubiri injili kwa wezi.
We praise gospel to thieves.
Tunahubiri injili
We gospel to the prostitutes.
kwa malaya. Tunahubiri injili kwa waongo.
We raise gospel to the liars.
Tunahubiri injili kwa washirikina.
We praise gospel to the witches, and we praise the gospel to the great leaders, to the lowest leaders, those who are in bad hospital, those who are sick, those who don't have hope.
Tunahubiri injili kwa viongozi wakubwa, viongozi wadogo, waliolazwa hospitali, walio wagonjwa, waliokata tamaa. Tunahubiri injili.
We praise the gospel.
Tunahubiri injili kwa sababu injili ni nguvu ya Mungu ya wokovu.
We spread the gospel. Because the gospel is the power of God of salvation.
Kwa sababu nguvu ya injili ni upendo wa Mungu kwa watu wake.
The power of gospel is the love of God to his people.
Tunaposema injili tunamsema Yesu.
Once we say gospel, we say Jesus. It is written in the verse of John, Gospel of John, chapter 4, chapter 3, verse 16.
Imeandikwa katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake
For so God loves the world that he gave in his only begotten Son,
wa pekee, ili kila amwaminie asipotee.
whoever believes in him should not perish.
Kwa hiyo upendo wa Mungu, tumesimama hapa tunahubiri injili.
Or his love of God. We stand here, we press gospel.
Tumesimama hapa tunatangaza upendo wa Mungu.
We stand here to spread the love of God.
Upendo wa
The love of God brings people to come.
unawaita watu wote waje. Upendo wa Mungu unawaita wazee, unaita wakina vijana, unaita viongozi, unawaita wachawi, watu wote wa Mungu unaitwa na upendo wa Mungu.
The love of God brings the older. It gives the youth. It welcomes the leaders and welcomes the witches. He is called by the love of God. He is brought by the love of God.
Usijidharau, wewe ni wa thamani.
Don't disrespect yourself. We all want,
Hata kama kuna mambo hujapata,
even if that there are people, there are things that you don't have, but they are still there for you.
bado yapo kwa ajili yako. Biblia inasema, najua mawazo ninayowawazia nyinyi
The Bible says, I know the thing that I think of you
ni mawazo mema,
is the thought which are good
kuwapa tumaini katika siku zijazo, kuwapa tumaini kwa siku zijazo.
to give you hope in the future days. To give you hope in the future days.
Bado una siku za kuishi.
And still you have things to stay.
Mungu ameweka matumaini kwa ajili yako.
God gives you hope for you.
Mungu ameweka matumaini kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya wajukuu zako, kwa ajili ya kila mmoja, kwa sababu Mungu anatupenda.
God puts hope for his children, for your grandchildren, for each and every one, because God loves us.
Mungu ni pendo, ni pendo.
God is love.
Usikubali dunia ikukanyage.
Don't let the world to step on you.
Usikubali dunia ikushushe.
Don't let the one to put you down.
Usikubali.
Don't let
Jambo kubwa la kukataa,
any little big thing to, don't let anyone to put you down.
kataa mtu anayekushusha. Usikubali mtu akushushe.
Don't let anyone to scratch you down.
Usikubali mtu akudharau.
Don't let you to disrespect you.
Unajua tunapata mambo makubwa matatu.
All the humans, we got only big three things.
Jambo la kwanza tunakula.
The first thing,
Jambo la kwanza tunakula.
we eat.
Jambo la pili tunalala.
We sleep.
Wewe lala gorofani, mimi nilale chini.
You sleep in the penthouse and I sleep down.
Wote tutaota ndoto.
All we got dreams.
Ndoto za kwenye gorofa na ndoto za mimi zilizo chini, zote zinatoka kwa Mungu.
The dreams are at the penthouse and the dream that who is sleeping down. All those are from God.
Zote zinatoka kwa Mungu.
They are all from the Lord.
Zote zinatoka kwa Mungu.
They are all from God.
Usijidharau.
Don't disrespect yourself.
Mimi ni kila
When I eat veggies or a spinach, if you go and eat meat,
mchicha ama spinach, wewe ukala nyama. Tena chakula nilichokula mimi ni bora kuliko cha kwako.
the same food I have eaten is better than yours.
Ukila nyama nyingi unaugua magotini humu, lakini mimi nikila mchicha ngozi yangu inaendelea kutengenezwa, damu zinakuwa za nyingi.
Every meat that I have eaten, I have my knees down. When I eat the veggies, my skin glows. Even the blood increases.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sikiliza mtu wa Mungu, wewe ni mshindi.
Listen, the man of God. You are a victor.
Wewe ni mshindi.
You are a victor.
Ikiwa ulimwamini Yesu, ikiwa ulimwamini Yesu, wewe ni mshindi.
Only if you believe in God. Only if you believe in Jesus, you are a victor.
Tunashinda kwa sababu Yesu ameshinda.
We win because God won.
Tunaweza kwa sababu Yesu anameweza.
We can because can do it.
Tuna nguvu kwa sababu Yesu ana nguvu.
We have power because God has power.
Tuna mamlaka kwa sababu Yesu ana mamlaka.
We hold because God has power.
Ametuachia.
Has given us.
Ametuachia.
Has given us.
Hebu simama kwa miguu yako.
Stand up.
Sema mimi nina mamlaka.
Say, I have the authority.
Sema mimi nina mamlaka.
I have the authority.
Mimi nina ushindi. Mimi ni mshindi.
I am the winner.
Mimi ni mshindi.
I am the winner.
Mimi nina nguvu.
I have power.
Mimi nina nguvu.
I have power.
Hallelujah.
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 Mgeukie rafiki yako.
Look at your neighbor.
Gonga naye hivi. Mwambie wewe ni mshindi.
Tell you you are a victor.
Sema wewe ni mshindi.
You are a victor.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata kama ni mgonjwa, wewe ni mshindi.
Even if you are sick, you are a victor.
Kwa sababu una neno la matumaini.
Because you have the word of hope.
Una maneno ya matumaini.
You have the word of hope.
Una neno la matumaini kwamba ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
You have the word of hope that I can do anything for him who give me power.
Ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
I can do everything for him who do give me anything.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
I have given the authority to hold the snake and how I put down.
Leo nakanyaga, nakanyaga, nakanyaga uchawi, nakanyaga uganga, nakanyaga shetani kwa jina la Yesu.
I put on food, step on witch, I step on Satan in the name of Jesus Christ.
Nakanyaga.
Hey.
Yeah!
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mshike rafiki yako mkono.
Touch your neighbor's hand and look at his face.
Mtazame kwenye uso wake. Mwambie usijidharau.
Don't disrespect yourself.
Usijidharau.
Never disrespect yourself.
Usijidharau.
Never disrespect yourself.
Hallelujah.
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 Anza kuzunguka, sema siwezi kujidharau tena.
Start walking and walk about I won't disrespect yourself.
Siwezi kujidharau tena. Siwezi kujidharau tena.
I won't disrespect myself.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sema nimeinuliwa.
Say, I am raised. I am raised.
Nimeinuliwa.
I am raised.
Nimeinuliwa.
I am raised.
Nimeinuliwa. Kuna kitabu cha dini moja
There is the one book from one religion that says,
inasema hivi, wale waliomwamini Yesu
those who believe in God, they are raised than those who don't believe in Jesus.
wameinuliwa juu ya wale wasiomwamini Yesu. Wale waliomwamini Yesu wameinuliwa juu zaidi ya wale wasiomwamini Yesu.
Those who believe in Jesus, they are raised above more than those who don't believe Jesus.
Kwa hiyo kama umemwamini Yesu, usijali kwa sababu pesa huna leo.
So if you believe in Jesus, don't care if you don't got money right now.
Wewe umeinuliwa.
Just believe you are raised.
Sema nimeinuliwa.
You are raised.
Nimeinuliwa.
You are raised.
Nimeinuliwa.
I am raised.
Hallelujah.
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 Mimi ni mshindi.
I am a victor.
Unajua kuna mnyama mmoja nampenda sana, anaitwa sokwe mtu.
You know, there is a great man that I love. He's called the gorilla.
Akifanya kitu kwa ushindi, alafu anapiga hapa kifua.
When he does something in victor, he always put his chest.
Hallelujah. Hebu piga piga kifua, sema mimi ni mshindi.
Hit your chest. Hit your chest like I'm a victor.
Usikubali kudharauliwa.
Don't let anyone disrespect you.
Usikubali mtu akudharau.
Don't let anyone disrespect you.
Usikubali mtu akudharau.
Don't let anyone disrespect you.
Wewe ni mshindi.
You are a victor.
Kama hujapata leo, utapata kesho.
If you don't got today, you will have it tomorrow.
Kama haijakuwa sasa, itakuwa baadaye.
If it is not now, it will be later.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Jina la Yesu. Jina la Yesu
The name of Jesus is the stair to take us up.
ni ngazi ya kutupandisha juu. Sema leo napanda juu.
Say, I'm staying high.
Leo napanda juu.
I'm staying high.
Kwa imani panda, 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 panda.
In faith, you have to climb up, climb, climb, climb up, climb up, climb up to Him, climb up.
Napanda juu, napanda juu. Yeah, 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 yeah. Napanda juu.
I'm climbing high.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema mimi ni mshindi.
Say, I am victor.
Sema mimi ni mshindi.
Say, I am victor.
Siwezi kujidharau tena.
I cannot disrespect myself.
Shetani niachie.
God, and let go of me.
Hata kama sina gari leo,
Even don't have a car today.
hata kama sina kazi leo, lakini Mungu ana mpango.
Even if I don't got a job today. But God has a plan.
Mungu ana mpango na mimi.
God has a plan for me.
Lazima utimie.
They must be away.
Lazima utimie.
They have to run.
Lazima utimie.
They must run.
Mungu ana mpango.
Die.
Lazima niache kumbukumbu.
I have to give a memory before I die.
Kabla sijafa, lazima niache kumbukumbu.
I have to leave a mark.
Hebu anza kutabiri niache kumbukumbu.
Prophesy in yourself and say, I'll leave a mark.
Kabla sijafa, lazima niwe mtu fulani.
Before I die, I have to be somebody.
Kabla sijafa, lazima niwe juu.
Before I die, I have to be high.
Lazima niwe juu.
I have to be high.
Kabla sijafa, nitamiliki nyumba.
Before I die, I have to own home.
Kabla sijafa, nitamiliki pesa nyingi.
Before I die, I will own money.
Kabla sijafa, nitaacha jina.
Before I die, I'll raise his name high.
Sema nitaacha jina.
I will leave a mark.
Sema nitaacha jina.
I will leave mark.
Nimeokolewa.
I am salvated.
Mimi ni mshindi.
I am a victor.
Kuanzia leo, dhambi ya kujidharau toka, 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 toka.
From today, the sin of disrespect, get off me. Get off me. Get off me. Get off me. Get off me.
Dhambi ya kushindwa toka, toka.
The law of no, get off me. Get off me.
Mimi ni mshindi.
I am a victor.
Yaliyochelewa, yote yaliyochelewa, kwa mamlaka niliyo nayo kutoka kwa Yesu, ninaita yote yaliyochelewa, njoo, njoo, njoo.
For those who are late, for the anything that I'm late, in the authority that I have from the Jesus, I call, I have, come, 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 the richness, come, my blessing, come, my star, come, my brother, come, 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 my job, come, my way, come, my marriage of the church, come, come, all diseases, get off me, get off me, get off me, get off me, get off
Utajiri wangu njoo, baraka zangu njoo, nyota yangu njoo, uzao wangu njoo, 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 kazi yangu njoo, ndoa yangu njoo, ndoa ya watoto wangu njoo, njoo, magonjwa yote toka, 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 toka.
Huru.
I am free.
Imeandikwa katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 36,
It is written in the book of John, verse 8, verse 8, 38.
36. Mwana akiwaweka huru,
If God sets you free, and you'll be free abundantly.
mtakuwa huru kweli kweli. Mtakuwa huru kweli kweli.
And today I'm free.
Leo niko huru. Natangaza uhuru.
I declare liberty.
Hebu ruka ruka, sema mimi niko huru leo.
I am free today.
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 Hallelujah. Niko huru leo.
Hallelujah. I am free today.
Yes.
Yes.
Hallelujah.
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 Sikiliza shetani.
Listen, Satan.
Nimewekwa huru na Yesu.
I am set free by Jesus.
Niko huru leo.
I am free today.
Niko huru leo.
I am free today.
Mimi sasa ni jambazi.
Now, I
Ni mwamba wa kambi ya Yesu.
am rock in the army of Lord.
Ni jitu lenye nguvu.
I am the man of his power.
Untouchable.
Tongue power.
Asiyoguswa.
Cannot be touched.
Hakuna atakayenigusa.
Nothing can touch me.
Mimi ni mshindi.
I am a victor.
Nimeshinda.
I have won.
Hallelujah.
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 Kuanzia leo ninayaamuru maisha yangu nyoka, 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 nyoka.
From today, I declare my life to be straight, to be straight, to be straight, straight.
Kila kilichokaa kwenye njia yangu imeandikwa kwenye Isaya 57 mstari wa 14, ondoeni kila kikwazo kwenye njia ya watu wangu.
Everything which is here in my track, it is written in my desire 56, verse in 15, 14, remove any block in your way for the my people.
Leo naondoa, ondoa, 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 ondoa.
Today I destroy, I destroy, I remove, I remove, I remove.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi ni mshindi.
I am a victor.
Mshangilie Bwana kwa makofi.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi.
You are a victor. You are a victor.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord. His name.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Haijalishi watu wanasema nini juu yako, wewe ni mshindi.
No matter what people say to you, you are a victor.
Wewe ni mshindi.
You are a victor.
Hivyo hivyo ulivyosimama, fumba macho yako.
Same as you're standing. Close your eyes.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao umewanyanyua leo.
Father, in the name of Jesus Christ, we thank you for this day. For those who you raised, you remove the torture, you remove the shame, you remove anything which is bad in their life.
Umeondoa mateso, umeondoa aibu, umeondoa kila jambo baya kwenye maisha yao. Kwa jina la Yesu, leo ninatabiri yote ambayo uliyakusudia kwa watu hawa wapokee.
In the name of Jesus Christ, today I declare through everything that you plan to them, they have to receive.
Nataka kuuliza mtu mmoja,
I want to ask one of you
yule ambaye alikuwa anapata shida kwa kujidharau,
that who was disrespecting himself,
yeye alikuwa anaona hafai,
those who feel that they are not worthy, those who feel that they don't know, march forward, march forward, march forward.
alikuwa anaona hawezi. Hebu pita mbele, pita mbele, pita mbele. Imeandikwa, huwaongezea nguvu waliokata tamaa, waliochoka,
It is written that it will give you power, those who don't love hope, those who are tired.
huwaongezea nguvu walioshindwa.
I will add you more power, those who didn't do it.
Yupo Mungu wa ushindi,
There is God who is victor.
ili Bwana aweke nguvu yake ndani yako,
So as for God to give you power, you have to accept his power.
kwa maana ni haki yako, ni haki yako,
You have to accept his.
ni haki yako. Haleluya. Nakupenda,
I love you,
nakupenda, e Yesu,
Lord Jesus. I love you.
nakupenda,
I love you.
nakupenda, nakupenda, e.
I love you, oh Jesus.
Hebu imba maneno hayo, nakupenda, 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 he Yesu.
I love you. I love you. I love you, Jesus.
Imba nakuhitaji, nakuhitaji,
I need you. I need you.
nakuhitaji, nakuhitaji, he ye.
I need you, oh Jesus.
Hebu Sema uko hapa.
Just say this. You are here.
Uko hapa. Uko hapa.
You are here.
Uko hapa. Uko hapa.
You are here.
Uko hapa.
Oh, Jesus.
Hey. Unaweza sasa. Hey. Unaweza. Unaweza.
You are capable.
Unaweza.
You are capable.
Unaweza.
Oh, Jesus.
Unaweza.
You can do it.
Unaweza.
You can do it.
Unaweza.
You are capable.
Unaweza.
Yes.
Yesu. Sema Bwana Yesu, wewe ni wa thamani.
Say, dear Lord, you are worthy.
Ninakupenda.
I love you.
Ninakupenda.
I love you.
Hakuna kama wewe.
No one like you.
Ni kweli kuna wakati
It's true sometime I disrespected myself.
nilijidharau. Ni kweli kuna wakati nilijikataa.
It's true sometime I didn't want myself.
Ni kweli kuna wakati nilijikataa.
It reaches a time I didn't want myself.
Niliona sina faida ya kuishi huku duniani.
I thought like I don't have any worthy to live here in earth.
Nilisahau kwamba wewe unanipenda.
I forgotten that you love me.
Wewe unanipenda.
You love me.
Ninajua unanipenda.
I know that you love me.
Ninajua unanipenda.
I know that you love me.
Hata kama watu wote duniani watanikataa, mimi ni wa thamani kwako.
Even if everyone in the world will don't want me, I am worthy.
Mimi ni wa thamani kwako.
I am worthy.
Mimi ni wa thamani kwako.
I am worthy.
Kwa sababu uliniumba kwa sura yako na kwa mfano wako.
Because you, in your likeness and on your example, today I know that I'm worthy.
Leo nimejua ya kwamba mimi ni wa thamani. Haijalishi hali niliyo nayo, mimi ni wa thamani.
No matter what, I am worthy.
Haijalishi ninavyoishi, mimi ni wa thamani.
No matter what I live, I am worthy.
Mimi ni wa thamani.
I am worthy.
Mimi ni wa thamani.
I am worthy.
Nyosha mikono yako juu.
Raise your hand up.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu,
Dear God,
ninakushukuru kwa ajili ya watu hao.
I thank you for these people.
Dunia inaweza ikawakataa,
The world might don't want them, but you remember them.
lakini wewe uliwakumbuka. Dunia inaweza kuwatupa,
The world might throw them away, but you search for them because they are worthy.
lakini wewe uliwatafuta kwa sababu ni wa thamani. Inawezekana kuna mambo wanapitia
There are things that you are facing that make them to don't have hope,
yanawakatisha tamaa, lakini wewe unawapenda
but you love them
kwa kuwa Mungu ni pendo.
because God is love.
Mungu ni pendo.
God is love.
E Bwana, umenituma mimi mtumishi wako niwatangazie kwamba unawapenda.
Oh God, you have sent me here, you man of God, to tell them that you love them.
Ninawatangazia kwamba Mungu anawapenda.
I tell you that God loves you. I announce you came to the certain purpose.
Ninawatangazia mlikuja kwa kusudi maalum. Usiogope yanayotokea leo.
Don't be afraid of what is happening.
Usiogope yanayotokea leo.
Don't be afraid of what is happening.
Mungu anakupenda.
God loves you.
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 Roho Mtakatifu,
The God of God, Holy Spirit, enter to these people.
Roho Mtakatifu, ingia ndani yao. Ingia ndani yao.
Enter unto you.
Badilisha mtazamo wao.
Change their perceptions.
Badilisha mawazo yao.
Change their thinking.
Badilisha mawazo yao.
Change their mind.
Waanze kujua kuanzia sasa unawapenda.
They have to know from now that you love them.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Na ninaamuru yote yaliyochelewa
And I declare everything that is delayed, whenever it is, come, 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 come.
popote yalipo, njoo, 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 njoo. Yote yaliyozuiliwa
Everything which is destructed, I release them.
ninayafungua leo. Funguka, funguka.
Released. Released.
Ndoa zilizochelewa
All the way in which you are destructed, I declare that they are released.
naziamuru zifunguke. Magonjwa yaliyochelewa kupona
All the diseases which are delayed to be healed, I order that they heal in the name of Jesus Christ.
ninayaamuru yapone leo kwa jina la Yesu. Yes.
Yes.
Pokea neema ya Mungu.
Receive the glory of God.
Naona neema ya Mungu juu yako.
I declare the glory of God to be to you.
Hata kwa wewe unayenifuatilia kwenye mtandao,
Even who you are following us online,
huko Mungu anakufuatilia.
God is there for you.
Amini tu.
Just believe.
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 Mungu aliniambia maneno haya.
God told me these words.
Mwanangu Danieli,
Those who are in me,
ukihubiri neno la Mungu,
if you preach the word of God, if you preach my word to my people, and if they believe, if they believe, I'll be here.
ukihubiri neno langu kwa watu wangu, wakiamini, wakiamini, mimi nitakuwepo hapo. Nitakuwepo hapo.
I'll be here.
Nitanyoosha mkono wangu juu yao, na kila shida nitaiondoa.
And I will raise my hand all to them. And every problem I will remove it.
Naachilia hiyo neema ya Mungu juu yako.
I release that grace to unto you.
Pokea mkono wa Mungu usionekane.
Receive the hand of God.
Pokea mkono wa Mungu usionekane.
Receive the God that is not seen.
Pokea mkono wa Mungu usionekane.
Receive the hand of God which is not seen.
Mkono wenye nguvu.
The hand which is powerful.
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 Mkono wenye nguvu.
The hand which is powerful unto you.
Juu yako. Juu yako.
Unto you.
Juu yako.
Unto you.
Watu wanaanza kupokea mkono wenye nguvu wa Kristo.
People starting to receive the hand of God.
Wanapokea. Wanapokea.
They receive. They receive.
Wanapokea.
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 They receive.
Wanapokea. Wanapokea.
They receive. They receive.
Wanapokea.
They receive.
Wanapokea.
They receive.
Wanapokea. Wanafunguliwa.
They are released.
Wanafunguliwa.
They are released. They are released.
Wanafunguliwa.
They are released.
Wanafunguliwa.
They are released.
Wanafunguliwa.
They are released.
Wanafunguliwa. Hey!
Hey, they are released.
Wanafunguliwa. Wanafunguliwa watu wa Mungu.
They are released, people of God.
Wanafunguliwa watu wa Mungu.
They are released, children of God.
Kuna mtu ana uchungu moyoni mwake sana.
There is a person who is painful in his heart.
Kuna vitu anaona havikai sawa.
There are things which are not okay.
Hebu nyoosha mkono wako juu.
Please raise your hand.
Una uchungu sana, nyosha juu kabisa.
You are in painful.
Robo saya mama. Yes.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Ninatangaza msamaha wa Yesu.
I declare the forgiveness from God.
Msamaha wa Yesu juu yako.
The forgiveness of God.
Ninaamuru sasa
I order now everything which is painful to you, be released.
kila ambacho kimekuwa mateso kwako, funguka! Funguka!
Released.
Pokea! Pokea!
Accept.
Pokea!
Accept it.
Yes.
Yes.
Pokea. Heshima ya Mungu ni kuu kwako.
The respect of God is in you.
Bado Mungu anakupenda binti.
Still God loves you.
Anakupenda.
God still loves you.
Anakupenda.
God still loves you. Still God loves you.
Anakupenda. Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Thamani yako ni kubwa mbele za Kristo.
You are too worthy to Christ.
Inawezekana dunia haijui,
Maybe the world does not know, but you are known in heaven.
lakini wewe unajulikana mbinguni. Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus Christ.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Robosa. Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Watu wanaweza wasikuheshimu,
People might not respect you, but God respects you.
lakini Mungu anakuheshimu. Anakuheshimu.
He respects you.
Pokea heshima ya Mungu.
Receive.
Pokea heshima ya Mungu.
Receive the honor of God.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Usikate tamaa.
Don't lose hope.
Naona umechoka.
You might feel tired.
Naona umechoka.
I see you're tired.
Weka nguvu mifupa yako tena.
Put your bone with power again.
Weka nguvu yako mifupa yako tena.
Your power in the bone again.
Mungu ananiambia amekukumbuka.
God remembers you.
Amekukumbuka.
God remembers you.
Pokea kukumbukwa.
Receive that remembrance.
Pokea kukumbukwa.
Receive the remembrance.
Umekumbukwa.
You remembered.
Watu wanaweza kukudharau.
People might disrespect you.
Watu wanaweza kukuona si lolote.
People might not feel you like human.
Lakini wewe ni wa Mungu.
But you are of God.
Alikuchagua kabla hujaumbwa.
He chosen before you were born.
Alikuchagua kabla hujaumbwa.
He chosen before you were born.
Alikuchagua kabla hujaumbwa.
He chose you before you were born. He loves you.
Anakupenda.
He loves you.
Anakupenda. Unayoyaona sasa ni ya muda tu.
Who sees now will soon be away, will be away, will go away, will go away.
Karibu yataondoka. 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 Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Sijui kama unafahamu wewe ni msichana wake Mungu.
I don't know if you know this lady.
Ni msichana wa Mungu wewe.
It's a lady of child.
Ni mtoto wake kabisa.
You're a child of God.
Roho Mtakatifu anasema wewe ni mtoto wa Mungu.
Holy Spirit say that you're a child of God who chosen you those days.
Alikuchagua siku nyingi. Pokea.
Receive.
Pokea kuwa mwana.
Receive to be a child.
Wewe ni mwana.
You're a child of God.
Wewe ni mshindi.
You're a victory.
Wewe ni mshindi.
You're a victory.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Yule anyunyizaye maji kwa watu,
That who anointed water to people
aachilie maji yake kwako.
has to anoint water to you.
Yes.
Yes.
Pokea neema ya Kristo.
Receive the glory of God.
Neema ya ushindi.
The name of victory.
Umeshinda.
You have won.
Umeshinda.
You have won.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Ninaamuru vilivyoibiwa.
I release what is stolen.
Hakuna anayeweza kuficha vya kwako.
No one can hide that is for you.
Ni vya kwako, vinarudi.
Yours and
Vitarudi.
they will return. They will return.
Vinarudi. Vinarudi.
They will return.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. They will return.
Vinarudi. Yes. Na ninaifungua nyota yako.
I receive your stuff.
Kuna watu waliikanyaga.
There are people who stepped on it.
Kuna watu waliizima.
There are people who put it off.
Lakini leo inanyanyuka tena.
But it's rising up again.
Yule aliyekataliwa
That who was not it.
anarudishwa kwenye nafasi yake.
Your return to your position.
Pokea miujiza yako.
Receive glory.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus Christ.
Yule aliyemkumbuka kahaba
That who remembered
akamuona wa thamani.
and see that he's worthy.
Wewe ni zaidi ya kahaba.
You are more than others.
Wewe una thamani.
You are more than that.
Hujafanya kama yeye.
You did not do than that.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are a child of God.
Wamekuonea.
They did to you bad. They did to you bad.
Walikuonea. Rudisha.
Return.
Rudisha.
Return.
Rudisha.
Return.
Pokea
Receive.
mafuta ya uamsho.
Anointed oil.
Mafuta ya chemchem
Anointed oil to you in the name of Jesus Christ.
juu yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Upendo wa Mungu nauona juu yako.
I see the love of God unto you.
Upendo wa Mungu juu yako.
I see the love unto you.
Upendo wa Mungu juu yako.
The love of God unto you.
Upendo wa Mungu.
The love on God.
Upendo wa Mungu.
The love of God.
Upendo wa Mungu.
The love of God.
Upendo wa Mungu.
The love of God.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive the love of God in the name of Jesus Christ.
Upendo wa Mungu katika jina la Yesu. Hallelujah.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Thank you, God.
Huruma za Bwana ni nyingi juu yako.
He's many to you.
Nina njia yako ifunguke.
I declare your way to be open.
Njia yako ifunguke.
Your way to be open.
Njia yako ifunguke.
The way to be open.
Biblia inasema anawajua walio wake.
The Bible says He knows who are his.
Anawajua walio wake.
He knows who are his.
Wewe ni wa Mungu.
You are of God.
Usisikitike.
Don't.
Mungu ananiambia ni baba yako.
God says that you are his child.
Ni baba yako.
You are his child.
Ni baba yako.
He is your father.
Hata kama dunia haina baba yako, Mungu ni baba yako.
Even if the world is not your father, God is your father.
Pokea baba yako.
Receive your father.
Yes.
Yes.
Kwa nini unahuzunika?
You're worth.
Kwa nini unahuzunika? Aliyekuchagua anaishi.
Who chose you lives.
Aliyekuchagua anaishi.
Who chose you lives.
Aliyekuchagua anaishi.
Chose you lives.
Aliyekuchagua anaishi.
Who chose you lives.
Roho Mtakatifu anasema haja ya moyo wako anakupa.
The Holy Spirit says, what you want in your heart, He gives you.
Anakupa.
He gives you.
Naona mikono ya Yesu ikikukumbatia namna hii.
I see the hand of God that is giving you.
Yes.
Yes.
Pokea upendo wa Kristo.
Receive the God, child of God.
Upendo wa Kristo.
The love of God.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Ninakata mikatale ya kuzimu na kila kilichokufunga kwa maneno, kila kilichokufunga na kifungua.
I destroy all blocks from hell and everything that blocks you with words and everything that blocks you, I open, released, released in the name of Jesus Christ.
Funguka! Funguka! Funguka kwa jina la Yesu. Yes.
Yes.
Bwana akupe imani thabiti.
God give you abundant faith.
Mungu akuinue tena binti.
God raise you up again.
Yes.
Yes.
Akufanye mkuu
To make you to be great in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu. Yes.
Yes.
Kwa nini umechoka mama?
Why are you so worried?
Usichoke.
Don't feel worried.
Usichoke.
Don't feel worried.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Yote yanayosimama kama mlima
Standing as a mountain to you.
mbele yako, Yesu akayaondoe.
God, remove them.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus Christ.
Ninakutenganisha na roho za familia.
I put you aside all these spirit from your families have to be released.
Roho za familia ziachie. Achia huduma ya binti huyu.
Release the thing that of this lady.
Achia huduma ya mtu huyu.
Release. Release the work of this lady.
Pokea imani.
Receive faith.
Kuna wakati unahangaika.
For the time that you're away, you don't have hope, but you're of God.
Kuna wakati unakata tamaa. Lakini wewe ni wa Mungu. Hutakufa kabla hujaona makuu.
You won't die before you see the greatness.
Kabla hujaona makuu.
Before you see the greatness.
Sio mwingine atafanya.
No one will do that.
Ni wewe.
It's only you.
Ni wewe.
It's only you.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu,
Dear God, release your love to this lady.
achilia upendo wako kwa binti huyu. Kwa binti huyu.
To this lady.
Huyu.
To this lady.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Yes. Mungu anawanyanyua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakuu katika jina la Yesu.
Raise those who are below and put them high and raise them to those who are honored in the name of Jesus Christ.
Yes.
Yes.
Hata kama dunia
Even if the world
itakataa mpango wako,
won't accept your plan, even your family will block your plan in any ways, but the plans of God will stand.
hata kama familia watazuia mpango wako kwa namna yoyote ile, lakini mpango wa Mungu utasimama. Mpango wa Mungu utasimama.
God's plan will stand.
Nami naamuru mpango wa Mungu usimame kila eneo la maisha yako, kila eneo la maisha yako.
And now I declare to stand in every way of your life. In every way of your life.
Mpango wa Mungu usimame
The God's plan to stand still in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu. Hallelujah.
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 Yes. Naona neema ya Mungu juu yako.
I see the glory of God to you.
Neema ya Mungu juu.
The grace of God to you.
Neema ya Mungu.
The grace of God to you. The grace of God to you.
Neema ya Mungu. Neema ya Mungu.
The grace of God.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu, asante kwa mtumishi wako huyu.
Dear God, I thank you for this servant of God.
Asante kwa mtumishi wako huyu.
For your servant of God.
Unampenda.
You love her.
Yasiyowezekana kwa wanadamu,
For those who are, for these which are not able, to you are capable.
kwako yanawezekana. Naomba uyamimine kwake.
You have to anoint them to you.
Mfanyie wepesi
Make him to be simple in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu. Mungu afute aibu yako.
God, remove your shame.
Mungu afute machozi yako.
Remove your tears.
Mungu akumbuke
God, remember you and your family and your child.
familia yako na mtoto wako. Yes.
Yes.
Ndoto yako itimie.
Your dream to come true.
Ndoto yako itimie.
Your dream to come true.
Utumishi wako usimame
Your sovereigns to stand still in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu. Ninakutenganisha na roho za familia.
Distract you from those spirits, the spirits from your family, to let you go.
Roho za familia zikuachie. Kama vile waridi linavyochanua,
Like the way you've chosen, like you have to choose this in the name of Jesus Christ.
ndivyo na wewe uchanue kwa jina la Yesu. Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Unaweza ukafikiri ulikosea,
You might think that you did wrong,
lakini Mungu alikuwa anakupa shule ya heshima.
but God was giving you the knowledge of respect,
Shule ya heshima, kwa maana amekuheshimu.
because he respects you.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Pokea neema ya Kristo.
Receive the grace of the Lord.
Neema.
Grace. Come closer.
Sogeni huku.
Come closer here.
Sogeni huku, sogeni huku.
Come closer here. Come closer here.
Yes. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ulisema heri wenye moyo safi,
Father, in the name of Jesus Christ, you said all those who are pure heart, for they will see God.
maana watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi.
For those who are pure heart,
Hebu fanya moyo wake kuwa safi
purify his heart now, for that he can see you, for that he can see you, for that he can see you.
ili akuone, ili akuone, ili akuone. Yesu akuone.
Jesus to see you.
Asante Yesu,
Thanks, Jesus.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Robo shanda. Baba, kwa jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus Christ,
wema wako,
your people, your grace
wema wako ule uliomuonyesha Musa,
that you've shown to Moses, please show to this lady.
hebu muonyeshe binti huyu. Kuna wakati amechoka, anataka kukata tamaa,
At the time he feels tired, he feels to lose hope.
anataka kukata tamaa.
He feels to lose hope.
Inuka leo, Bwana anakuita.
Raise him up. God wants you.
Yesu anakuita.
Jesus wants you.
Yesu anakuita.
Jesus wants you.
Yesu anakuita.
Jesus wants you.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Yesu anakuita.
God wants you.
Robo yaba yese. Baba, Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus Christ,
wema wako uwe juu yake.
your grace to be with you.
Wema wako uwe juu yake.
Your love to be with her.
Mapenzi yako yatimizwe.
And your will to be done unto him.
Mapenzi yako yatimizwe.
And your will to be done unto her.
Mapenzi yako yatimizwe ndani yake.
Your will to be done unto her.
Yatimizwe.
To be done unto her.
Yanatimizwa sasa katika jina la Yesu.
And to be done unto her. In the name of Jesus Christ.
Wewe ni kicheko cha baba yako.
You are the laughter Of your father.
Ni kicheko cha baba yako.
You are the laughter of your father.
Ni kicheko cha baba yako.
You are the laughter of your father.
Ni kicheko cha baba yako.
You have the laughter of your father.
Hata kama dunia inaona ufai,
Even if the world sees you that you don't,
hata kama dunia inakunyoshea michongoma mingi,
even the world puts you nails upon you, you are the laughter of your father and the laughter of the heaven.
lakini ni kicheko cha baba yako na kicheko cha mbingu. Pokea!
Receive.
Huruma za Bwana zije juu yako.
The mercy of the Lord be upon you.
Huruma za Bwana zije juu yako.
The mercy of the Lord be upon you.
Na kwa mtoto wako.
And to your child, and to your child, and to your child, the God
Na kwa mtoto wako. Na kwa mtoto wako. Pepo la mateso, achia yule mtoto.
of receive
Roho ya kukataliwa, toka!
distract you.
Spirit of rejection,
The spirit of rejection.
out!
Get off.
Bwana ainue moyo wako sasa.
Get raised you mind right now.
Imebakia hatua chache.
It's remaining only few steps.
Hatua chache.
Only few steps.
Bwana asimamishe yaliyoharibiwa.
God to make you still. Everything that is promised, that was distracted, to stand still again.
Yaliyoharibiwa yasimame tena katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Hakuna atakayeondoa heshima ya Mungu juu yako.
Remove the spirit that respect God to you.
Hakuna atakayeondoa heshima ya Mungu juu yako.
Nothing can remove the respect that you got from God.
Hakuna.
No one.
Hakuna.
No one.
Ninakutenga na roho za kushindwa na za kukata tamaa.
I distract you from that. And that makes you to lose hope.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu, asante.
Father, thank you
Mpe kukujua na kukuona kijana huyu.
for you have seen this child.
Mpe kukujua na kukuona kijana huyu.
Make him to see you and know you.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Usichoke.
Don't get tired.
Usichoke.
Don't get tired.
Inuka tena.
Raise up again.
Uwe shujaa.
And be a hero.
Uwe shujaa.
And be a hero.
Uwe shujaa.
Be a hero.
Uwe shujaa.
Be a hero.
Uwe shujaa.
Become a hero.
Kuwa shujaa.
In the name
Yule aliyekukumbuka
that who remembered you, that who lives,
bado anaishi. Akukumbuke,
remember you and raise you
akuinue, akujali,
and care about you and make you respectful in the name of Jesus Christ.
akuheshimishe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Hakuna aliyemkimbilia Mungu akatahayarika.
No one who ran to God and feel down.
Pokea neema ya Kristo.
Receive the grace of the Lord.
Pokea neema ya Kristo.
Receive the grace of the Lord.
Pokea neema ya Kristo.
Receive the grace of the Lord.
Pokea.
Receive.
Uwe wa kwanza kwenye familia yetu.
And be the first in your family to be high.
Kuwa juu. Yasiyowezekana
Those who can to be able.
yakawezekana. Yasiyowezekana
Those which are not capable to be capable.
yakawezekana. Pokea neema ya Kristo.
Receive the grace of the Lord and the love of God.
Pokea upendo wa Kristo. Mungu akupe haja ya moyo wako
God give you your desire of the heart in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru
God, I thank you for your presence and your love among us.
kwa ajili ya uwepo wako na upendo wako leo. Bariki kila mmoja. Bariki kila mmoja
Bless anyone
kwa utukufu wako.
for your glory.
Asante Yesu kwa ajili ya mtumishi wako.
Thank you, Lord, for your servant.
Mbariki kwa jina la Yesu.
Bless him in the name of Jesus Christ.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Praise God with clothes.
Hallelujah.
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 Hebu simama, piga makofi mengi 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 mengi.
Raise up and clap your hands to God.
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. Oh, ni wewe mwenye uweza.
Sadaka yako sasa.
Hold your offering.
Ya, shika sadaka yako
Hold your offering right now
ya maendeleo pamoja na ya shukurani ya Jumapili.
for development and thanksgiving.
Sadaka ya maendeleo na ya kushukuru,
The offering of thanksgiving and
shukurani ya Jumapili.
thanksgiving of the Sunday.
Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa mapenzi yako na kwa huruma zako kwetu.
Father, in the name of Jesus Christ, we thank you for your love and for your mercy to you, towards.
Asante kwa kuwa upo.
We thank you that you are present.
Asante kwa kuwa umetulisha neno lako.
Thanks that you gave us the word of God.
Asante kwa kuwa umetupa heshima mpya.
We thank that you make us to have respect.
Asante kwa kuwa umetukumbuka.
And thank you that you remembered us.
Tunakurudishia shukurani zetu
We glorify and give you the glory to you for these offerings.
kwa sadaka hizi, kwa jina la Yesu, amen.
In the name of Jesus Christ. Amen.
Bwana Yesu, ninakutukuza kwa ajili ya watu hawa.
Dear God, we praise you for these people while we're postponing this today's worship.
Tunapoahirisha ibada ya leo, tunawabariki wote.
We bless all of them.
Tunaomba ulinzi wako
We want your
kwa kila mmoja.
to any.